Wanawake wawili. Kwa mapenzi yamezidi kwa bi mdogo. Ninachokitaka mapenzi yazidi kwangu kushinda kwa bi mdogo.
Kuja kunijaribu? Wewe ni nani? Kama wewe Kinyamkela, Subiani, Kibwengo, jini mchafu. Hapa mimi nakumaliza. Kama walishindwa hao, sio mimi.
Na isitoshe kama tulivyoelekeza, alipo ndugu yenu sisi bwana tunapajua. Ukipita tu hapo njia, si ukikunja hapo tayari umeshafika. Oya, tusicheleweshane kwenye hili. Tuelekezeni njia ili siweze kuondoka.
Sila, ni wewe?
Je, ni wewe?
Ni mimi.
Nyosha mikono yako.
Ni mimi Sila.
Je, ulikuwa wapi? Kipindi sisi tunakimbizana upolini, tunatafutana, yani matokeo mabaya kibao. Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani ya msitu huu. Mimi mwenyewe nakutafuteni nyie.
Wewe tena unatafuta sisi?
Ndio.
Nikwambie kitu sasa. Yaani hapa tunapoongea, team leader kashapotea. Kimazingira ya ajabu kabisa. Loveness kapotea. Kwa mazingira ya kutatanisha zaidi. Yaani nimekutana na kitu ambacho sijawahi kukutana nacho hata siku hii, hata siku moja.
Hata hivyo Zai na Tunu wamekatwa kichwa mbele yangu huko nilipotoka.
Basi je, hii sio sehemu salama tena ya kukaa. Kilichobaki sasa ni mtume roho yangu, sio mtume roho yetu. Yaani sio sehemu salama kabisa. Mimi nilikuwa naomba tuondoke. Je,
Kindami.
Kindami?
Yeah, si wewe?
Yes. It's me, Kindami. Who are you, by the way, to call me Kindami? This forest. You are witch doctor?
Mimi naitwa Sofia.
Sophia? I don't know you.
Sasa natafuta ile mpenzi wako wa shule. Mimi najua sehemu alipo. Nenda nikupeleke.
For a long time, I don't see anyone in this forest, you know? Ashley She's a beautiful girl. Even if the beautiful is not yet born, I think she's born. My wife to be wife material, you know? Ashley disappear the front of my eyes. Ashley, where is she?
Ashley hajakufa, yupo. Twende nikupeleke sehemu alipo.
Mwana we kuwakala kuminyo lindoi katiki bega andopalakela paene apala kunimbulaga na jinu ai nyai mwenga mwenga nyai mwenga kama ni vile na nyinu na ngombokiage pakiogo nanengele konenga niulile kono ai mwatate mwamaomwe uyu mundu wene nenga nimtangike kwako kilanga kombo kulisa kono nenga we ai.
Kenny! Kenny! We Kenny! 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 We Kenny! Kenny we! Naso.
Shazi.
Wenzetu wako wapi?
Hata mimi sijui walipo.
Huu msitu ushakuwa mbaya kwetu. Tufanye tu turudi nyumbani.
Uko sahihi. Uko sahihi. Hata hivyo pia team leader tuko naye. Amechukuliwa na kiumbe cha ajabu sana ambaye amevaa kivuli cha nyoka.
Odi mjomba. Odi. Mjomba.
Mjomba. Ah, mjomba.
Asante.
Karibu.
Haya, shikamoo.
Marhaba, jambo. Habari za nyumbani? Umetoka salama huko? Ah, karibu. Hebu tusogee hapa.
Nimeona meseji usiku sana mjomba. Vipi, kuna tatizo?
Mjomba, mimi nimekuita. Nadhani meseji yangu uliona nilikutumia tangu jana saa 4 usiku. Mjomba, mimi nimelala usiku nimeota ndoto mbaya sana. Yaani mbaya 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 sana mjomba. Mjomba, mimi nimelala usiku nimeota ndoto mimi naondoka.
Unaondoka? Unaenda wapi?
Mjomba, nimelala usiku mimi nimeota mimi nakufa. Na hii hali mjomba huwa inatujulia sisi katika familia yetu.
Ina maana mjomba wangu nataka kukupoteza?
Hizi ndoto huwa zinajirudia sana katika familia yetu. Marehemu mama yako amefariki kwa ndoto hii. Marehemu baba yangu ambaye baba yetu na mama yako alifariki kwa ndoto hii.
Ina maana mjomba, katika familia yetu tunakufa kwa kupitia ndoto.
Hii ndio kawaida, ndio mila ambayo tulikuwa desturi pamoja na wazazi wetu. Wenzetu wametangulia kwa jina la sisi, na mimi leo imejirudia kwa ndoto kama hii. Mjomba, mimi naondoka. Ila mjomba, mimi kabla sijaenda nimekuita. Na usia nataka nikwambie mjomba.
Mjomba, yeye mimi nimekulea, mama yako amefariki bado, amekuacha bado mdogo sana.
Ni mjomba, mimi siko tayari kukupoteza.
Mjomba, tutafanyaje sasa na hali ndio ishatokea. Hii hali kwa wote tutatokea, na ndio maana mjomba, mama yako alivyofariki alinikabidhi pete.
Pete.
Mjomba, hii hapa hii. Hii pete ni usia ambao alonigia na mama yako nikukabidhi. Huu ni kama ulinzi wa kwetu sisi. Hii pete imelinda mimi mpaka nafikia hatua kama hii. Na hii pete nakukabidhi mjomba. Hii pete ni ulinzi wa kwako. Hii pete ukivaa mjomba ni kinga ya mwili wako mjomba. Akikuzuru kitu chochote, sio majini, mashetani, watu wabaya, watu wenye usuda. Mjomba usilie, ukilia hata mimi utaniliza. Mjomba ni mama na nina uchungu kama mama yako. Na kukabidhi pete mjomba. Hii pete mjomba itunze. Hii ni mboni ya jicho lako, jitunze kama jitunza mwenyewe.
Nimekumbuka kitu. Tufanye turudi nyumbani ili tugombolee nafsi zetu. Kwa sababu hakuna msiba kwenye kifo cha wengi. Tufanye tu tuondoke na Solo. Tuondoke. Mimi siwezi kukaa.
Kwa sasa hivi tunoke. Mtetezi, mkatano sushari siku zote humkuta shari kamili.
Kudubu, Kudubu, unamaanisha nini?
Dereva, dereva, dereva. Dereva alikuwa sahihi sana.
Of course, Konda aliingilia mamlaka ya dereva na akashindwa kujua umuhimu wake, na akapelekea dereva kuua watu wengi sana kwa kosa la mtu mmoja tu, akiwa anavuka barabara pasina kuwa na tahadhari.
I'm so sorry. Nimekosea.
Siku moja waliota ndoto marafiki wawili kwa wakati tofauti tofauti, kwa muda tofauti tofauti, kwa siku moja. Walishukiwa na malaika, wakaambiwa wachague vitu viwili kati ya hekima na kujua. Lakini aliyochagua hekima akafaulu kwenye maisha yake, na yule ambaye alichagua kujua alifeli katika maisha yake. Kudubu, punguza ujuaji.